Amevuliwa pete ambayo alikuwa amevalishwa na mpenzi wake au mumewe Uchebe.
PTV Tanzania.
Asante sana DJ Swift Lady, leo una kazi ngumu sana ambayo unatakiwa kuiendesha. Haya ni mazingira ya Bongo Fleva. Mzee wangu, mambo yetu ya trend ya hela nini, simu acha wabento vipi? Haya, kabla ya kukata keki, naomba nisikie neno kutoka kwa Romi, atuambie chochote kuhusiana na usiku huu hapa, au vipi? Ray Jones, mkabidhi mic Romi, ana kitu cha kusema bana. Tukio zito hili. Karibu Romi.
Asante. Kabla hatujaanza kukata keki, kuna kitu kidogo nataka nifanye. Kwa hiyo kuna watu ningependa kuwaita hapa kwenye hili jukwaa la keki. Kuna mawili matatu waongee, alafu ndio tuanze kukata keki. Naomba kuwakaribisha washikaji zangu kutokea Sabena. Kuna vitu ambavyo nataka mimi na wewe tushirikiane hapa katika kuviweka sawa kabla hatujaingia katika zoezi la keki. Naomba mnikabidhi mzigo wangu kwanza kabla ya keki. Kuna kitu kidogo nimwandalia mwanamke wangu kama kumuomba. Sasa sijui nitakubaliwa, sijui itakuwaje.
Bana, tukio design, kama kuna tukio hivi,
Ndio. Shishi, hili ni jina la nani hapa chini?
naomba tusikilizane kidogo. Shishi, kabla hujasema, tusubiri kidogo. Naomba tusikilizane kidogo. Oya jomba. Minya. Okay, Shishi karibu.
Jina gani lile soma?
Shishi, naomba usome hapa. Huyu ni nani? Nani huyu?
Rajabu Isa.
Ni nani unayemtambua mbele yako hapa?
He's my boyfriend.
Okay. Naomba tukabidhi mzigo.
Mzigo gani?
Expense.
Afu nikishapaga vikopo kama hivi na kwaga mjumbe.
Naomba unishikie hii mic afuta dakika moja.
Sawa.
Bila shaka, bila shaka.
Kabla ya keki jamani. Mimi nakwenda kama mjumbe tu.
Ya kabla ya keki. Ndio maana nikasema ili niombe.
Simame hata hapa kidogo.
Naomba niombe kwa kupiga magoti na kusema kwamba Zuena Mohammed, will you marry me?
Eh? Shishi. Shishi.
Naomba nimtoe pete hii ya zamani.
Shishi. Eh?
Naomba nimtoe ya zamani.
Kazi ipo.
Sio siri, hata mimi na sweat.
Hata mimi na sweat na natetemeka.
Mungu wangu.
Mambo ni live.
Hii naomba nikampe mpenzi wangu mimi sasa.
Wewe.
Nang'ang'ania hii jamani. Muda wako umeisha.
Uchebe alishindilia.
Will you marry me baby?
Bwana, usimalize hivi vitu. Kwani bado unayataka mauzo?
Acheni watu
Maliza ndo niinuke.
Ngoja basi. Kwani kuna, let me tell. Hey.
kule kule njia moja.
Oh my God.
Bwana, shughuli imeisha hii.
Waya.
Makofi mengi na vigelegele.
Mahusiano mapya ndio maana anatengeneza love moja ya hatari ambayo inamfanya awe na feeling kubwa sana. Hii yote ni moja ya love ambayo ameionyesha kutokana na mahusiano mapya ambayo amekutana nayo. Mimi nakwenda kama mjumbe jamani, msije mkanihukumu kama nimeshiriki kwa lolote. Shishi amevuliwa pete ambayo alikuwa amevalishwa na mpenzi wake au mumewe Uchebe, na amevalishwa pete mpya na mpenzi wake wa sasa hivi ambaye ni Romi.
Shishi amekuwa so emotional kwa sababu alikuwa hana uhakika kabisa na hili tukio. Obviously inawezekana mimi na yeye mimi kuna muda kidogo nilishamwambia kwamba siku ya birthday yako nitakuvalisha pete ya uchumba, lakini siku zilivyozidi kwenda nikamwambia siwezi tena kufanya hilo tukio. Kwa hiyo mpaka anakuja kufikia kwenye yani siku hii inafika, yeye alikuwa anajua ndo basi. Yani mpaka tunaongea mchana jana, mpaka anajua tena mchezo umeshaisha, yani akakata tamaa akasema anyway nitajizalia tu gari yataisha. Kwa hiyo yani yeye kwenye moyo wake alishaondoa kwamba nitavalishwa pete siku yangu ya birthday, kwa mimi nilimwambia na mimi naona nimekwama, vitu haviendi bana, mimi siwezi tena kukufanyia hiyo issue, naweza nikakufanyia mwakani ama siku nyingine yoyote. Kwa hiyo amekuja hapa anajua tunakata keki na anafungua nini yake, anazindua video yake, mchezo unakuwa umeisha. Kwa hiyo hii imekuwa kama surprise ya ukweli kabisa na ndio kitu ambacho nilikuwa nataka, kwa sababu kama vile tungepanga na hisi hata kushtuka kwake kungekuwa so vile. So nimeona the way alivyo feel, amehisi. Mimi nampenda sana Shishi na namtakia maisha marefu na baraka, na yani napenda, I don't know what to say, but nampenda sana huyu mwanamke. She's yani yuko so lovable na ni mtu ambaye anajua anachokifanya katika maisha. Nampenda sana. I love you babe.
Habari, tunakuja kwenye swala la kukata keki. Romi, ile pete uliyovua unajua ni ya nini?
Ile sijui kwa nini.
Ile pete ni ya nini alovua Romi?
Sitaki hata kuisema, lakini bora ameshaivua. Hilo ndio naweza kusema.
Makofi mengi tafadhali. Mimi jamani ni mjumbe jamani. Haya, Ray Jones, karibu sana kwenye utaratibu kukata keki, tumalize mchongo huu kila mtu aka. Tunaendelea na utaratibu wetu ambao umetuleta usiku huu hapa. Hivyo vitu vingine ilikuwa ni mbanga fulani hivi ambazo zimeweza kutukutanisha, lakini na keki ni nyingi sana, lakini Ray Jones anachagua keki moja pale, wasikilizaji na watazamaji pia, ambayo inahusiana sana. Mbona makeki kama ni mengi hivi, umechaguaje hiyo? Shemeji kutoka kwa Chege Chigunda pia ni shuhuda wa tukio hili hapa, na anaamini kabisa hawezi kukutana na hayo mambo ya kwamba mabadiliko ya pete kwenye vidole na nini. Tusikilize sisi ambao tunakwenda kama ndo waandamizi. Chukua keki na wewe mlishe mpenzi wako, mkeo mtarajiwa. Naomba nimwite Lina kwa niaba ya wasanii wote Tanzania waweze kuwakilisha siku yake ya leo Shishi kuzaliwa, au vipi? Baada ya hapo naomba nimwite Steve Nyerere.
Jamani, lingo la sana. Unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania? Usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.